Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Jina langu naitwa Margaret Kamugisha, ni mama yake mdogo Heri. Tunakwenda kusikia neno la Mungu kwa ufupi. Mstari wa kwanza na wa msingi ni ule ulioandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Tutaisoma yote kwa sababu ni fupi, lakini mistari mingine tutakayoisoma miwili ni ule wa kwenye Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 15, na wa mwisho ni Mwanzo 18 mstari wa 17 na wa 19. Amina. Kabla hatujasoma hili neno, naomba niseme tutasikia neno lenyewe tunalojifunza hili. Tunasikia kuhusu kushika sheria, amri na hukumu za Bwana. Naomba turudie pamoja. Kushika sheria, turudie. Amri na hukumu za Bwana. Naomba nitafsiri kwamba sheria huwa na mwelekeo ulio sahihi. Amri ni maelekezo lakini yenye lazima nyuma yake yanayokutaka utekeleze jambo fulani au usitekeleze jambo fulani. Hukumu ni maamuzi yanayotokana na kilichotokea. Kwa mfano, ukisoma Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa 15. Unajua tulishaomba kwa ajili ya neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu aliomba hapa, aliomba kwa ajili ya ibada nzima. Amina kanisa la Mungu. Amina watu wa Mungu. Ehe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kwa hiyo neno hili katika Kumbukumbu la Torati 28:15, nilirudie tena, inasema lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kwa hiyo kwa mstari huu ulivyo unaonyesha iliwahi kutolewa sheria, yakatolewa maagizo, zikatolewa amri, usipofanya inasema hukumu. Kama kuna wanasheria hapa wanajua hukumu inaonyesha ulitakiwa kufanya hiki na usipofanya kinatokea hiki. Na kwa serikali yetu tunasema huo ni muhimili unajitegemea, hata siasa haingii. Bwana asifiwe. Sasa Mungu naye ana maneno kama hayo. Twende kwenye neno la msingi ambalo ni Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kama una Biblia naomba tusome pamoja haraka. Ninasoma katika jina la Yesu. Ni mstari 25. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu tulizotoka kutafsiri hapo juu, alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako na kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako. Tena siku zote siku zako ziongezwe. Sikiza basi, ee Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Mstari wa 10. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyovifukua wewe, na mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze, usije ukamsahau Bwana aliyekutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wazungukao, kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mwenye wivu. Isije ikawaka juu yako hasira ya Bwana Mungu wako akakuangamiza kutoka juu ya uso wa nchi. Mstari wa 16. Msimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyomjaribu huko Masa. Zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo yake na amri zake alizokuagiza. Nawe fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana, ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyowaapia baba zako, ya kuwa atawasukumia nje adui zako wote mbele yako, kama alivyosema Bwana. Na zamani zijazo atakapokuuliza mwanao akikwambia, nini mashuhudizo na amri na hukumu alizowaagiza Bwana Mungu wetu? Ndipo umwambie mwanao, tulikuwa watumwa wa Farao huko Misri, Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. Bwana akaonya ishara na maajabu makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao na juu ya nyumba yake yote mbele ya macho yetu. Akatutoa huko ili kututia huku apate kutupa nchi aliyowaapia baba zetu. Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Tena itakuwa haki kwetu tukitunza kufanya maagizo hayo yote mbele ya Bwana Mungu wetu kama alivyotuagiza. Bwana asifiwe. Mungu aliwaleta Israeli waimiliki Kanaani, lakini wao wasiwe wa Kanaani. Haleluya. Mungu ametuleta huku duniani tupite kama wageni, lakini tusiwe wenyeji wa nchi. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo mambo yaliyo katika nchi, hata kama watu wanakucheka, Eri na Sara, Eri na Sara, Eri na Sara, usiyafuate na kila mtu aliyeko hapa. Bwana Mungu wetu anasema na sisi usiku wa leo. Amina, watu wa Mungu. Hizi ni sheria na hukumu na amri katikati yetu ziliendesha taifa la Israeli. Humu duniani tunapita na Mungu hataki tuwe wenyeji. Kisha Mungu ana sheria anazotaka tuenende kwazo tunapopita duniani, ndipo tutabarikiwa. Vinginevyo laana hizi zote zilizoandikwa katika kitabu hiki zitatufuata zote. Ndivyo neno lake linavyosema. Na Mungu anataka mtu anayeliamini neno lake kwamba kama amesema ndivyo itakavyokuwa. Ukihisi haitakuwa, hautatekeleza kwa sababu unafikiri kuna mlango utatokea. Lakini sheria na hukumu, baraka na laana na amri ziko katika kitabu hiki, na Israeli ni mashahidi. Walipoacha kutii, zile laana ziliwapata. Hautapona wewe usipofuata neno la Mungu. Laana hizi na baraka si kwetu tu, ni jambo la pili ambalo naomba tukumbuke. Laana hizi na baraka ni kwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Kwa hiyo wewe leo usipotenda dhambi, usipomwacha Mungu, usipomwasi Bwana Mungu wetu, si kwamba tu utazuia ile laana kwenye wakati wako, lakini utaizuia ile laana kwa mtoto wako. It's not a joke. This is what God says. Sio utani, ndicho Bwana alichosema, na mashuhudizo haya yanapita katikati yetu tena kama yalivyopita katika huu mkutano. Hawa watu walikuwa wanaambiwa hapa mara ya pili. Mara ya kwanza waliambiwa kwenye kitabu cha Kutoka wakati wanaanza safari. Sura ya 5 na ya 6 zinaambatana ya kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati. Musa anawaambia, haya ninayasema tena kwa sababu baba zenu waliambiwa alafu wakaasi, kwa sababu hiyo hawataingia Kanaani.
Kwenye kitabu cha Kutoka anayarudia muda mfupi kabla hawajaingia katika nchi ya Kanaani, kwamba nchi mnayokwenda mnaenda kuimiliki, lakini ninyi msiwe wa Kanaani kwa kuitii miungu mtakayoikuta Kanaani. Bwana asifiwe. Laana hizi tunazokemea barabarani, kwenye mitaa, makanisani, vyumba vya maombi, watu wengi sana wanaomba, lakini Biblia imetoa kanuni, laana zinakujaje? Yaani ikifika kwenye kumtii Mungu sio kitu ambacho ni kidogo, sio pipi, sio unajishauri. Iwe sheria ya moyo wako katika jina la Yesu ili ufanikiwe. Amina, watu wa Mungu. Sio jambo la kujishauri. Kama unataka kufanikiwa, kama unataka kupunguza maombi yasiyo na tija, usitende dhambi katika jina la Yesu. Haleluya. Ili uthaminishe muda wako unaobaki. Neno la Mungu linasema utawafundisha watu wa nyumbani mwako. Naomba tusome mstari wetu wa mwisho. Ni kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 17 na wa 19. Tunasoma mstari huo ukiwa unatueleza uwafundishe watu wa nyumbani mwako. Baba yetu Ibrahimu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 17 na wa 19. Bwana akanena, sema Bwana akanena. Je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Mstari wa 19, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizia Ibrahimu ahadi yake. Yaani sifa ya Ibrahimu, narudia hiyo mstari wa 17. Bwana akanena wakati ule wa jambo la Sodoma na Gomora. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizia Ibrahimu ahadi yake. Kwa hiyo Mungu alikuwa akiangalia moyo wa Ibrahimu, kinachomfurahisha haishi tu wakati wake, anawaza kuwafundisha watoto. Yaani usifurahi mtoto wako anapoishi njia ovyo. Tuko pamoja wapendwa? Ni mlolongo kwa wajukuu, umeacha laana huku nyuma. Kwa mujibu wa kitabu hiki, awashuhudizazo Musa wana wa Israeli waishike sheria yake. Yaani usifurahie wakati huu, lakini ujue umeacha tatizo. Kwa hiyo hata kama unaomba, hata wakati unaomba, ujue kudhibiti dhambi ndio umeandika baraka kwa vitukuu vyako. Eli tunakumbuka tatizo lake lilikuwa ni nini? Alikataza, lakini akakataza anacheka. Yamkini tunakumbuka habari ya Eli. Mungu anasema nimficheje Ibrahimu mtu asiyeishi wakati wake, kwa kuwa atawafundisha watu wa nyumbani mwake. Anasema atawaamuru waishike njia ya Bwana ili mimi niyatimize, kwa sababu asipowaamuru hizi baraka zote nilizoahidi hazitatimia, kwa sababu hizi baraka zimefungwa kwenye sheria, na sheria haijipindi, imestate hukumu. Ukitenda hivi itakuwa hivi, usipotenda hivi haitakuwa kama nilivyokuwa nimesema, kitakuwa ni laana. Alafu anasema naliheshimu neno lake kuliko anavyojiheshimu yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Usifurahi watoto wako wasipoishika njia ya Bwana, ili uepushe kuvunja laana baadaye. Yaani kuvunja laana sio game, sio mchezo mzuri, si ndio wapendwa? Kutubu it's not a good game, sio mchezo mzuri. Lakini jinsi ya kuzingatia ni kusimama pale kwenye sheria ukaisimamia. Ndio maana Musa anasema muwe kama walevi wa neno la Mungu, kwamba iwe kama utepe kwenye macho yenu, muifunge mikononi mwenu, iweke kwenye miimo ya nyumba yako kwa bidii. Kuna neno bidii pale limepigiwa mstari, kwa sababu itatubadilishia maombi yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Ninaomba usimame kwa jina la Yesu mahali ulipo, simama tu.
Tumefika mwisho. Simama. Kuna watu wana watoto hapa, kuna watu wana wajukuu, kuna watu wana vitukuu, kuna watu wana nyuma yao wana watu, kuna watu wana watoto matumboni hawajawazaa bado. Tunataka kuondokana na laana katika jina la Yesu, si ndivyo wapendwa? Hebu nyoosha mkono wako mbele za Bwana. Ukiweza kushika hata tumbo lako wewe shika, alafu kwa maneno ya kinywa chako yapeleke haya maneno mbele za Bwana. Ujihukumu mwenyewe kwa mwenendo wako, lakini mwambie Mungu akupe heshima ya neno lake moyoni mwako. The word of God is not there to bargain, kwamba nilitii au nisilitii. Ni amri, lilisemwa mbingu na nchi zikawepo, lina nguvu kuliko wewe. Kwa hiyo mwambie Bwana akupe uliheshimu. It's not a joke. Sio unajua hapa kuna shida ya kuamini eh? Yaani kuna watu wanahisi Mungu kama vile hatumuoni, kwa hiyo inawezekana hayupo. Mungu yupo, nakwambia katika jina la Yesu. Yaani kuna mtu anahisi kwamba naweza nikatekeleza, nisitekeleze, lakini Mungu ni mkubwa kuliko wewe. Hebu mwambie Bwana katika jina la Yesu usiku wa leo, Heri na Sara, mnapoanza maisha yenu, mimi sijui niwaambieje. Yaani Mungu akupe tu ile hofu, akufunulie. Elia anasema, Bwana jifunue kwao uwapende, ndio ule moto ulishuka. Sasa usilazimishe Mungu afikie kushusha moto ili ajionyeshe kwako. Mwambie tu Bwana akusaidie umuone kama alivyo. Tuinue mikono yetu, tukimaliza kujiombea kwa dakika 3 tu, naomba utaomba kwa ajili ya Heri na Sara katika maisha yao. Wamche Mungu katika jina la Yesu. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sante Bwana kwamba tumelisema neno lako. Ndivyo Musa alivyosimama katika mlima, tena wakati huu akijua kabisa yeye hataingia Kanaani, lakini akafanya bidii na jitihada kuwashuhudiza wana wa Israeli maneno haya. Sisi Bwana tumeyasema katika ukumbi huu Bwana wa Mawela hapa Sinza, na kila roho iliyosikia na video zilizochukuliwa, wale watakaosikia baadaye, neno lako sio la utani, neno lako ni nyundo, neno lako ni kweli. Lilitamkwa siku moja likaumba mbingu na nchi na vyote vilijazalo. Baba, ninaomba katika jina la Yesu utupe heshima ya neno lako ndani ya mioyo yetu, tukutii, tukuone kwamba wewe ni halisi, na tujue ya kwamba yale uliyoyasema unayatenda, unayatekeleza, ili tujiepushe Bwana na hasira yako, tujiepushe na kuyumbayumba, tujiepushe Bwana na kushughulikia matatizo yaliyokuwa hayana lazima. Tuliheshimu neno lako, tujue ya kwamba wewe ni kweli, ni amini na unatenda kwa uaminifu, na umesema unaliheshimu neno kuliko ulivyojiheshimu wenyewe. E Bwana Baba, tunamleta Heri na Sara katika usiku wa leo, sisi tulioshuhudia tendo hili la baraka kwao. E Bwana, maombi yetu kwanza, kama Musa alivyowaombea wana wa Israeli, tunaomba walishike neno lako. Hatuna kitu cha kusema kama wanadamu, lakini wewe unaweza ukashughulikia mioyo, ukawapa utii, ukawapa unyenyekevu, ukajifunua kwao. E Bwana, ni maombi ya mkutano huu Baba, jifunue kwa Heri, jifunue kwa Sara, jifunue kwa Sara, jifunue kwa Heri. E Bwana, uwasaidie wakutofautishe wewe na wazazi wao wa mwili, wajue ya kwamba wewe ni Mungu. Jifunue kwao Bwana, wa kuheshimu. Ndivyo watakavyowalea watoto wao, na itaondoa matatizo duniani, au basi wa kwao wataepushwa na zile laana zilizoshuhudizwa katika kitabu hiki. Wataona ile baraka uliyowaahidia wale wakuchao, e Bwana. Na sisi wote pia tusaidie katika jina la Yesu. Neno lako liwe jipya, lituongoze, ndipo tutaona baraka katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tunakuamini katika haya. Amen. Mungu awabariki.